Marafiki, viongozi wenzangu ambao wako hapa, viongozi wa Bungoma, viongozi wa Trans Nzoia, Wakristo wenzangu, hamjambo? Mko wazima? Mimi niko na furaha kubwa sana kuwa hapa siku ya leo. Nilikuwa nimeambiwa kwamba Wakristo wa Quaker wamekusanyika hapa, nafikiri leo ndio siku ya mwisho. Nikasema leo nitakuja, na nashukuru Mwenyezi Mungu maana nilipata kabla wakati mahubiri yalikuwa yanaendelea, tukajumuika pamoja. Mimi mwenyewe ni Mkatoliki. Baba yangu ni Mkatoliki, mama yangu pia alikuwa Mkatoliki. Mama yangu, kuna Wakristo wengi ambao wale wa Mungai sio sehemu za hizi pande hiyo wanamjua. Alikuwa anaitwa Terry. Terry alikuwa anafanya kazi hapo kwa dispensary ya Naitiri. Sasa hivi najua ni district hospital. Babu yangu alikuwa anaitwa Mariko Natembeya. Mariko Natembeya alikuwa Mkweka. Kuku yangu alikuwa anaitwa Roda Natembeya. Roda alikuwa Mkweka. Anawajua sio? Kabisa walikuwa Wakweka. Hata Wakweka ndio walizika kuku yangu. Kuku akikufa nilikuwa mdogo sikuwa naelewa, lakini kuku nilikuwa niko secondary, kwa hivyo najua. Mimi nikikuwa hapa niko nyumbani. Ama namna gani wa Kristo? Kwa hivyo mimi nashukuru na nashukuru Pastor kwa ile mahubiri ambayo ulitoa. Ilikuwa ni mahubiri na pia ilikuwa ni mafunzo. Na mimi nimekuwa kwa kanisa la Quaker, hata kule Kitale kumekuwa na kambi kama hii last year, nikaenda pale. Mahubiri inaingia mtu kwa roho kabisa. Sio tu kuguza Biblia juu, lakini unaguza Biblia alafu una interpret vile tunatakana kubadilisha maisha ya watu wetu. Na mimi niko na hakika kwamba wakati tunatoka hapa, ile Ukristo ambayo tumekumbushwa hapa, kwa siku nne tumekuwa hapa, utaendelea kudefine maisha yetu huko nje. Ama namna gani watu wetu? Yaani kwa wale Wakristo ambao tunakuwa Wakristo wakati pastor hapo, tukitoka pale nje mambo inakuwa mambo tofauti. Na sisi wote tukiishi tu ule Ukristo, tufanye tu Ukristo huko ndio maisha yetu. Naamini hata ile mambo mabaya yanakuja kule nje hayatakuwepo. Sasa leo mimi nilikuja hapa, kwanza kuna wale watu ambao husema kwamba Natembeya hawezi kutembea Bungoma. Mimi nililelewa hapa Mahanga hapa. Hata maisha hii nana hapa bwanangu. Wange kwa kule leo. Hapa ni nyumbani, leo nimezika mama yangu hapa, nimezika kuka yangu hapa, nimezika kuku yangu hapa. Wale wengine wako kule nimezika kuka kuzaa mama na baba. Bungoma ni nyumbani tu. Ile mipaka mnaona hii iliwekwa tu na mzungu wakati ule na serikali iliendelea kuweka mipaka for purposes of administration, kupanga tu kazi. Kuna mwingine amenipangia njama kunipeleka kwa Senate eti kwa sababu nilipatia watu wa Bungoma mbegu ya kupanda mahindi. Ati nilitumia mbinu gani kupatia watu wa Bungoma nini? Mbegu. Lakini uongozi ambao tunatafuta ni kwamba ukiona mwenzako amefanya kitu kizuri, badala ya kuua ile roho ya time hiyo, badala ya kuua unajifunza, labda unafanya bila time. Hivyo ndio watu wetu watainuka. Ile ujumbe ambayo mimi niko nao leo kwa watu wetu, ujumbe ni kwamba siasa ya taifa la Kenya imejipanga kulingana na regions, na regions zetu za kikabila. Mkienda Central mnajua nani ako kule, mkienda Nyanza mnajua nani ako pale, mkienda Upper Eastern na Lower Eastern mnajua nani ako pale, mkikuja huku magharibi mnajua nani ako pale. Na watu wameweza kupanga siasa. Sisi kama jamii ya magharibi hatujui kupanga siasa. Na mimi nikiwacha kazi yangu kwa serikali, nilikuwa napata pesa mingi, mshahara ya RC na mjumbe tofauti hakuna, ni 500,000. Unapata kwa pesa mingi tu. Lakini mimi nikawacha kwa sababu nilikuwa nimefanya kazi katika taifa la Kenya karibu kila mahali. Naona vile watu wanaishi. Naona vile viongozi wanaishi. Nikaona watu wetu waishi vizuri. Ukienda kule Trans Nzoia kwamba na hata Bungoma, umaskini unaishi huko. Na ile jambo kubwa ambayo inafanya watu wetu wanakaa kwa umaskini ni kwamba hatuna uongozi mzuri na hatupangi siasa yetu. Mluhya ni mtu anaambiwa kwamba hata usipojaza bundu bado ni bantu 10. Kabila ingine labda ni watu wawili. Ukijaribu kuongea Kibaluya unaambia Kiswahili. Na unawacha Kibaluya, unaongea Kiswahili na nyinyi wote mnaelewa nini? Kiswahili. Yaani wanakufanya unakuwa naibu hata kuongea lugha yako.
Bandu befu kama kwa malana wenye walokengile mioyo bandu uloma lulomo lwenywe ikiingia kwa roho inajibandika hapo na itoki. Sasa mimi nikawacha kazi nikasema nikuje hapa, na tukiwa na wenzangu tumekuwa tunaeneza injili moja ya kwamba maisha vile yako hapa saa hii, uongozi ambao uko na vile maisha imepangwa namna hii kwa jamii yetu sio sawa sawa. Ila inaitwa status quo, inafaidi watu wachache, lakini watu wengi hawafaidiki. Nochengo wilole ngomenyile ekasi niyo okholanga mukunda. Sasa bona khwabyalile kamaindi khukana khukesa khwamubile bulime mukunda kabisa, lakini ocha khukusya kamaindi nebei yona mala bakora becha basuta kamaindi kaba mala kakosela kali nebei ing'ona. Babandu bano bekhalanga baena khupanga bindu sekhwibacha khumena tawe. Sina sikila ejamii namba 2 mu Kenya, epopulation yefwe ata nobola khuli namba 1. Oparanya mwenyewe aliharibu tu wakati alikuwa anafanya census, lakini sisi kwa idadi ya watu we are almost number one. Lakini jamii ya Wakikuyu ndio wamekuwa na rais mara tatu, hao ni wengi. Jamii ya Wakalenjin wamekuwa na rais mara mbili kwa miaka 60. Wakati siasa inapangwa, where are we? Tuko wapi? Hiyo ndio kitu ilifanya mimi nikawacha kazi, nikasema nikuje nyumbani niongee na roho za watu wetu, maana mimi najua umuhimu wa kukuwa na serikali, sio kuwa ndani ya serikali, kukuwa na serikali. Wetangula rais ameajiriwa na Ruto, huwa anapewa mshahara, ako na payslip. Mudavadi ameajiriwa na Ruto, ako na mshahara, ako na payslip. Nyumbani na hakuna mtu analia. Raila hayuko kwa serikali, ako na serikali, hana payslip, lakini miradi ambayo Raila inaenda kwao kwa zile kura ambazo tulimpatia ni nyingi sana. Sasa sisi mbona tusijipange watu wetu? Efwe kwasima kumene muja kainda na nyumba ya mwenyewe akilafika mara anaamua anatoa mlango ama anatoa mabati, utafanya nini? Watoto wetu wamesoma ile madigrii ambayo iko Bungoma na iko Trans Nzoia yake ya Mungu ukiona utatoa machozi. Na hiyo madigrii yote iko kwa bodaboda. Boma anawa chini ya bodaboda. Ile ni kazi yuko. Na yule mtoto wa bodaboda mwenyewe hata akipata tu ajali saa hizi akiwa kwa barabara, akienda hospitali ambaye kwa shilingi 100, akiamua hawezi toa. Hana. Jamii yetu, jamii ya Mluhya ilikuwa ni jamii ilikuwa proud. Basi wale kwa chaka kutekelezea. Chaka kutekelezea chawai. Sasa hiyo ndio Amerika, ukienda state ingine Amerika utapata imejaa Wakisii huko. Ukienda ingine, ukienda Australia, Wakalenjin wamejaa huko. Waluhya tumejaa wapi? Wajaluo tuko Kawangware, tuko Kibera, tuko Kangemi, hata hiyo ndio Ulaya yetu. Kazi yetu ni mtu akizaa mtoto kule Nyeri, enda tafuta Mbaragoli wanajua kulea watoto. Umeona Kenya ho watchman, tafuta Mluhya. Japo Mungu. Magana kwa bondu kuja uya bengani. Lakini sote bali paranoid ni kuzukia kia. Kumutambo kwa kila ndo kwa saka kacho kiko kwa. Ono bandu befwe mimi nalilia watu wetu. Na mimi nikiongea hii maneno, wale ambao kwa pao wanajua Natembeya anaongea kitu. Anajua Natembeya akiondoa Waluhya wasimame peke yao. Wanegotiate kwa vitu zao kama jamii. Wanajua ile mali yetu ambayo wamekuwa wanakula itapunguka. Maana yetu lazima itafanya nini? Itafika. Viongozi hawezi kuona aibu wanaenda mkutano na wamevaa gumboot. Hawezi kuona aibu. Yaani mara bango on the carpet, red carpet wamekanyaga na gumboot. Look at the contradiction. Na wale wananchi wote ambao wamekaa pale kule kwa kuangalia wengi hata hawakuwa na viatu. Wanakaa mchuma. Sasa nyinyi mmeumia. Granted, ndio tunakubali tumeumia. Lakini hii rika yetu sasa iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba tunaweka msingi ya kukomboa watu wetu. Wataki kupiga kelele, bakecha bapa huyo kabalo masina mimi nyamaza, lakini tafuta kitambulisho, tafuta nini? Kura. Ikifika 2027 tunaenda kujikomboa.
Heshima ya Mluhya inaenda kurudi. Ile madharau, unaona madharau inaenda kwa nini? Kukwisha. Watu wanaamua kwamba wanasema kwamba Natembeya ni mkabila. Kama yule jamaa kwa Sela anaitwa Farouk. Kila mahali anatembea sema Natembeya ni mkabila. Yeye mwenyewe ni Mnandi, Ruto ni Mnandi. Mbona Ruto hakutafuta personal assistant mwingine wa aina nyingine? Qualification yake kuwa msaidizi wa rais ni Mnandi. Hiyo hapana ukabila? Si ni ukabila hiyo? Sasa mimi nataka watu wetu wakuje pamoja and I will not feel shy kusema kwamba mlio mkuja pamoja. Na nguvu yangu ni nyinyi. Nilikuwa huko mbele naongea hivi na nyinyi hakuna, mimi nimekwisha. Hata kuja kunichukua. Ile juzi alikuja kunishika huko Kitale. Si mliona? Kunibabaisha tu hivi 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 hivi. Lakini vile mimi ndio mambo nawaambia hata mbele ya madhabahu haya, iingie kwa roho zenu. Sasa sababu hawataniua, hata kitaka kuniua hawataniua, tutaepa tunafika huko. Hatuwezi kukiri mambo ya kifo, si ndio? Tunakiri mambo ya uhai peke yake. Ya maana wale watu ambao walipigania uhuru wa Kenya kama walikuwa waoga, waone mzungu hapo na bunduki na hapo na panga, leo hii mzungu alikuwa bado katika taifa la Kenya. Sasa ndugu yangu Wetangula tumempatia nafasi. Akaenda kule, ukienda kule Kabuchai, hata ile shida iko pale ni aibu. Hata wenzake wenyewe wale wa Kenya Kwanza walikuja pale wakasema, "Hujai kuona nyumba za matope Kenya hii kama ile imejaa kule Bungoma." Hiyo walipita juu na ndege wakafikiri kwamba Bungoma ni refugee camp. Maana kila mahali nyumba ya matope, nyumba ya matope, nyumba ya matope, nyumba. Bado lakini hapa, nomba kajua ni badi mala wapo, ni wa ne ni lo wa ko de ni tajiri mserikali. Watu wetu, kuna mtu ambaye anakula mali yetu. Maana tunatoa ushuru kama Wakenya wengine. Hao watu ambao wanakula mali yetu ni kwamba wameshirikiana na vijana wetu wachache, wanataka kule mbele kusema kwamba kule nyumbani kuko sawa sawa. Trans Nzoia hii, watu wote beba katika hapo hali. Maana Kenya kwa Kenya mekoma, watileka hapo mtu sio watu wale kwa na hapo. Lakini wanabomoa, wanatoa ng'ombe hapo. Mwenye ameleta yule mwizi ni mwenye hiyo boma. Wale ambao wanatumaliza sisi, msilaumu mtu mwingine, ni watu wetu wenyewe. Wale ambao mliweka kule mbele hawataki kujua Mluhya kwa wapi. Juzi nilikuwa napiga piga kelele kule Kitale, nikasema tangu tupate uhuru hakuna hata komanda wa AP, askari wa chief. Tangu tupate uhuru, jamii zingine zimekuwa na tano, zingine na sita, Mluhya alikuwa hajapata hata mmoja. Hawa jamaa wetu ambao mnasema viongozi wenu, hata hawakuwa wanajua kwamba kuna vijana wetu ambao kwa AP wanaongoziwa. Kijana mmoja akapewa. Nikapiga kelele kwa jeshi, sasa wameweka komanda mmoja wa Air Force na namba 2 kwa jeshi la taifa la Kenya ni Mluhya, lakini karibu anastaafu. Kumaanisha kwamba kitu ambayo inahitajika ni kutoa sauti. Sauti peke yake, alafu mambo inakuwa sawa sawa. Lakini nyinyi labda hamna platform ambayo gavana ako nayo, ile platform ambayo mko nayo ni kura. Pande wote kwa kura kwa pesa. Hiyo tu, hiyo tu, kupiga tu kura. Sasa itafika mahali itakuwa wakati wa kelele. Watu wanakuja hapa wanapiga kelele, wanaleta pesa. Saa hizo wanatembea wanasema wanafanyia wakina mama harambee. Hatujui pesa ya harambee inatoka wapi kwanza. Alafu wanachanga shilingi 5,000, wanapatia wamama kikundi chini ya ngapi? Mkienda kugawana, kila mama anapata shilingi 20. Wanasema tumefanya nini? Tumefanya empowerment, wale wamama wa Rongai wamekuwa matajiri. Hao ni kwamba wao itaenda pesa. Ile ukora ambayo wanafanya. Tunataka kuongoza serikali ambayo serikali inakuwa na mipango. Na sisi tunajua mambo ya mipango ya serikali inakaa namna gani. Ile miaka 26 nilikuwa kwa administration, niko na hakika kwamba nimejipanga sawa sawa. Nikipata nafasi, tutaongoza taifa la Kenya bila mapendeleo. Na Mluhya, tuko kwa Ndrisa. Kwa ni safety, kwa mambo tano. Tutaongoza taifa la Kenya kwa njia ambayo ni safi, njia ambayo ni maridadi. Hii kelele ambayo iko Bungoma mingi, kelele mingi mingi hapo Bungoma, kila mtu anataka kuwa kiongozi. Wanaona bandu wane ward ya Kabuyefwe, mwenda ni bandu wa kumi na ngapi? Sasa wazuri mtang'ang'ana, mnagawana kura mingi mingi, yule mchagulizi mkora ndiye anashinda. Mpaka yenyewe akitangaza ameshinda, bado mwenyewe anashangaa. Bandu betu mwe mwachunga mkwa nina kwa MCA, chagua MCA omulayi, omanyire matiso kefwe.
Nache bandu sekenyela omwene kwanza ta, akhebula nina amengi bandu bamenya bariena. Tuondoe hii mambo ya uchoyo katika uongozi. Nono efwe siasa yefwe, kabe siasa efwana eri. Nakhunyala khurula khwima basakhulu na balosi, nakhwikhala asi nakhuloma makhuwa kefwe nakhumala, bandu bapanga siasa bari bari. Lakini mimi experience yangu 2022, what I discovered, bandu bemile khulaini, khacha khupira kura mana khareba wasiali, ali gavana khupira nani? Ali women rep, mala khulaini. Ali women rep khupira nani? Nochia khuchikusia sa chokya khupira ba Mudavadi isi Murang'a eyo, ekura cha khubwa oba ichere kwa khupira, chikura sibatilia ta. Efwe nono khubolela nano bandu befwe. Balakabanga enyama, Wetangula nende Mudavadi balia khusibakio. Babechanga. Lakini sibali nende kubano ta. Nono bano bakhala bacha khuma kubono ata kuringa bosi bakhola kurena. Abo kama nasile basi. Banywa na bekura bali apa kwenda kwa. Ile kitu tume natafuta mtupatie ni kisu. Bakhala kwenda bala kwena. Bala khala bandu befwe, ndio khala bandi bosi bamenya miaka mingapi. Sokhola khubaguzi. Sikila ta chikholo chili nende president sayi nocha mubwabwe nyole bandu bali bosi nende. Nachuma Murang'a eyo bandu bali nende chingoso besi, bali nende chinyende, nyafwe kwa chinyende, bali ni president three times. You want to have a balanced government. Serikali ambayo inaelewa matatizo ya wananchi ni gani. President ambaye anakaa kwa kiti la kufanyia wananchi kazi. You cannot campaign wakati wa kura na campaign wakati wa hatamu ya uongozi, wanafanya kazi ngapi? Tuko na katiba ambayo president na deputy wanagombana. Ile ya Uhuru na Ruto waligombana miaka 10. Hakuna maendeleo yalifanya. Hii imeingia hatamu ya kwanza ya Ruto na Riggy G wamegombana. Sasa wameweka Kindiki, Kindiki. I don't even know. So, iko matatizo. Iko matatizo. Tumeweka ushuru, umeweka juu sana, tunataka vijana wetu wapate kazi. Ushuru iko juu, makampuni zote ambazo zinatakikana kufanya kazi hapa Kenya, waajiri watu wetu, wameenda Tanzania, wameenda Rwanda, wameenda Uganda. Hapa Kenya hakuna kazi. Tangu Wetangula aingie uongozi wetu, Pan Paper imeenda, Mumias imeenda, Kitinda imeenda, hizo machinery zote za Malakisi imeenda, Nzoia juzi imefanya nini? Imeenda. Vile niliuliza mambo ya Nzoia, nikawaambia watu yangu, mnasema Nzoia iko na 24,000 acres, cheka jana 24. Na mnamkodesha Muhindi shamba letu 24,000 acres kwa miaka 30. Kwa eka moja kwa miaka 30 analipa shilingi 50,000. Kumaanisha kwamba kila mwaka Muhindi analipa shilingi 1,600. Hata unga ya yalo wakati ya kweli leo. 8,600 kwa mwaka kweli. Vile niliuliza hivyo. Na tukasema wafanyikazi wetu wana kwako kwa Nzoia, mko na mpango gani kwao? Hao wakulima mnasema mnakuja kuwalipa miwa yao, iko na mpango gani? Hao watu walikasirika bwana. Hiyo ndio ile na kwa kuliuliza kama haya. Maana badala ya kuchunga mali yetu na kuiongoza, tunaendelea kuuza. So hii uongozi hatutafuti kwa sababu tunataka kuonekana kule mbele, tunatafuta uongozi kukuza kurekebika. Watu wetu wameuza mashamba imekwisha. Hii dunia wakati mzungu alienda, watu walikuwa na mashamba kubwa kubwa. Wale wachache walikuwa na eka 15. Watu wengine wote walikuwa between 37, 25, 100 na ngapi. Saa hizi hii skimu inaenda kwa dakika 10 saa hizi. Cheka kwa sababu, bandu benga bandu. Soma, apate kazi, anunue shamba yake. Mtoto anasoma, anapata degree, anakuja nyumbani ile kwa baba na mzazi, amkatie nini? Shamba. Na nyinyi mnaona mambo iko sawa sawa. Sio lugha ambayo mimi naongea, lugha ambayo wenzangu kina wanaongea hapa. Na wenzangu mbona ile wakiongea hapa. Sisi tumejitolea. Tumejitolea kuhakikisha kwamba jamii yetu inaenda kwa ile meza ambayo kama kazi inatangazwa, yule mwenye alisema atakuwa anakuja na lori, anajua watu wanabebangwa na lori. Watu wanabebwa na lori. Wakati wa recruitment ya polisi, watu wanabebwa na lori. Ndiposa unaona wametangaza nafasi kwa gazeti, ukipiga hesabu ni watu 2,000. Wakati askari wamaliza wanatoka sasa graduation, wanatoka watu 10,000. 8,000 wanatoka wapi?
Babandu babembikitisa bali balikanga nga musuli au walitoka wapi? Eh? Hiyo kwa bwana, no. Kwa bwana. Na madharau kubwa ambayo tulionyeshwa ni wakati rais alikuja baraza la mawaziri akatengeneza ingine, na alikuwa anasoma majina. Anasoma Rigathi amesimama hapa na Mudavadi amesimama. Maana aliwacha wawili kwa serikali wakati huo. Alikuja baraza lote. Lakini alisoma baraza la mawaziri wote karibu 22 akamaliza. Mudavadi akisimama hapa hakupewa hata moja. Hata kumuondolea tu aibu kwamba umesimama na mimi. Tumedharauliwa kiwango hicho. Sasa hivi wote wamekuja hapa hapa Malava, wanatuchagulia viongozi sasa. Akasema huyu ndio mtatupatia. Na hakuna siku Mluhya ameenda Turbo kwenda kukampenia mtu huko. Hata huwezi kubali kuongea huko. Lakini ifuna balanga hakuna wewe balanga kukorona kwa siasa. Hata maina rangi mwana kwa mwana yake na kukutana. Kwenda kusikiza porojo huko na kudanganya. Na mtu ambaye analetwa na mtu kutoka nje achaguliwe. Huyo mtu sio kiongozi wako, ukimchagua sio wako, maana ameletwa, yeye ni mradi, yeye ni project, akichaguliwa atakuwa anaangalia maslahi yule mtu, atakuwa anaangalia maslahi yako. 2027 anachagua watoto wetu wenyewe, mnawajua, muangalie watoto wazuri, tutakuja hapa kwa kukubaliana. Hata wakisimama 20, tukisema tumekubaliana na huyu, leo au kile kuna sawa pale kura yote. Maana tunataka baba rumire, ndio wewe unakuwa sponsor. Hatuwezi simama na kupatia pesa, wewe simama, unakuwa sponsor na opponent ndio angushe mwenzako. Mimi naongea mbele ya madhabahu, mimi najua Quakers. Quakers mimi najua ni watu wa kusema ukweli. Si ndio? Mnafanyaga hivi? Kwa siasa inamaanisha one term. Kweli. Lakini watu wa moja hivi, ukweli ni mmoja, hakuna ukweli mwingine. Sasa mimi nikiongea hivi, hata wakikuja wanigonge gonge na imeingia kwa roho yenu, mimi niko na wasiwasi nini? Maana Natembeya watakuwa ni wengi, si ndio? Hata kifinywa itakuwa korokoroni Natembeya mwingine anafanya nini? Anachipuka. Lakini safari lazima tufanye nini? Musa alitoa wana wa Israeli kutoka Egypt, kutoka Misri. Lakini aliwafikisha Kanaani kweli? Sasa Wycliffe, Moses Mudavadi na Musa Wetangula, hata kibiblia hawezi kufikisha Biblia Kanaani. Kazi ya Musa yawene, si ndio? Ona yale ya Joshua ndio. Yeah, na mimi nimekaa kwa hiyo kwa mlima nimeona huko mbele Mungu here kwa mbele ni. Atafika. So mimi ningependa nimalizie hapo. Kuna niliambiwa kulikuwa na deni kidogo ya